Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo kama tulivyoahidi katika darasa lililopita kwamba leo tutawaletea aya moja ambayo kwa aya hii inakwenda kutatua matatizo mazito, lakini si mazito tu, bimaana tunakwenda kupata majibu ya haraka sana kwa aya hii. Ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ndo aya ambayo leo tunakwenda kuizungumzia na tunakwenda kutoa faida zake kwa mtu mwenye majanga mazito magumu kutumia aya hii, na hautumii yote, tatumia hapo kwenye kun fayakun. Kun fayakun ni neno lenye herufi takriban saba. Ni neno lenye herufi takriban saba. Kwa maana kuna kaf, kuna nun, kuna fe, kuna ye, kuna kaf, kuna wau na kuna nun mwishoni. Kun fayakun ni herufi saba. Na hii namba saba, ndugu zangu katika imani, hii ndio namba ya mafanikio. Namba saba ni namba ya mafanikio. Nafikiri kwa wale ambao mmefuatilia darasa zetu za nyuma, tumeielezea hii namba saba na tumezielezea baadhi ya faida zake, tumeielezea sana hii, sina haja kurejea, lakini namba saba ni namba ya mafanikio. Namba saba. Kwa hiyo maneno yake, herufi zake ziko herufi saba ambazo ni kafu, nuni, fe, ye, kafu na wau. Mwisho kabisa kuna nun, herufi saba. Lakini neno hili kun fayakun ndani ya Qur'ani limetajwa au limejirudia takriban mara 8 ndani ya Qur'ani. Limejirudia takriban mara 8 ndani ya Qur'ani. Kun fayakun ndiyo neno ambalo limesimamisha ardhi na mbingu, au limesimamisha mbingu na ardhi kwa neno moja tu. Bi maana Mwenyezi Mungu akilitaka lake usema kuwa na likawa. Kwa hiyo ni kalma au ni neno zito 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 sana neno hili. Sisi mara nyingi kwenye Qur'ani tunasoma sana kama kawaida, soma kwenye swala katika njia ya kawaida, lakini Qur'ani kama unatazama na kuangalia asrari zilizomo ndani ya Qur'ani, wallahi lazimu kuna fawaida nyingi sana ndani ya Qur'ani. Na laiti kama tungeishika Qur'ani, tungeitumia Qur'ani, basi hata ya mazingira tuliyokuwa nayo leo sisi Waislamu tusingekuwa nayo haya shekhi. Lakini kwa bahati mbaya tumeiacha na kuidharau Qur'ani. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir, ya kwamba hii Qur'ani tumeifanya kwa nyepesi sana ili waje wakumbushike na Qur'ani. Asa Mungu anauliza fahal min mudakkir, nani leo ambaye anafundishika na Qur'an? Tumeiacha shekhi Qur'an. Sasa hii aya ndugu yangu katika imani, tunakwenda au nakwenda kukupa matumizi yake sasa, jinsi gani utakwenda kuitumia aya hii ya kun fayakun. Jambo la kwanza kabisa, hii kwa mtu mwenye tatizo zito na anahitaji majibu ya haraka. Mfano, kuna mtu ana kesi mahakamani, lakini kesi yake ni kesi ya kudhulumiwa, ni kesi ya kuonewa. Basi jambo la kwanza, mtu huyo kama ana kesi hiyo Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna mwingine anaishi katika mazingira magumu magumu sana, yaani inafikia hatua mpaka riziki yake ile senti moja ya kula anaitafuta. Ana familia, anasomesha, ana mzigo mkubwa, lakini hali yake imekuwa dhaifu hali. Akakaa chini kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mungu ampe njia, Mwenyezi Mungu ampe njia kutokea katika mambo haya, jambo hilo, basi anaweza akatumia aya hii. Lakini vile vile kuna baadhi ya watu katika majukumu mbalimbali, katika maofisi, katika maeneo fulani fulani, lakini mtu likamkuta jambo zito kwamba anatafuta njia ya ufumbuzi wa haraka. Je, nitaliondoaje jambo hili kwa haraka? Au umepatwa na jambo, mfano labda umechukua mzigo sehemu, unafika mzigo umezuiwa, au umeenda kuchukua biashara sehemu, lakini kuna vikwazo katika biashara zako. Kwa hiyo unataka majibu ya haraka, Mwenyezi Mungu akuondoshee hilo jambo lako nalo kwa haraka, basi tumia njia hii. Jambo la kwanza kabisa utaleta istighfari kwanza, astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi, astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi, au astaghfirullah, astaghfirullah. Utaistighfari kwanza mara 100. Na hii dua hii watakiwa uifanye siku 7 mfululizo, siku 7 mfululizo. Lakini siku ya kwanza utakayoanza kuifanya, anza na kichinjo. Tafuta mnyama, aidha ng'ombe, ngamia, mbuzi au kondoo. Chinja mnyama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utoe kafara hii kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo ndio utaleta istighfari mara 1000, astaghfirullah, astaghfirullah, au astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi, mara 1000. Ukimaliza kuleta istighfari mara 1000, ukimaliza kuleta istighfari mara 1000, ndio utakuja kulisoma aya hii, kuisoma. Ila hii aya, ndugu zangu katika imani, au ili neno kun fayakun limejengeka, asili yake ni maneno manne tu. Asili yake ni herufi takribani 4 tu. Mwanzo tumesema herufi zake ziko ngapi? 7. Lakini asili yake limejengeka na herufi 5. Limejengeka na herufi takriban 5. Ya kwanza ni kaf, ya pili nuni, ya tatu fe, ya nne ye na ya tano. Ya kwanza kafu, ya pili nuni, ya tatu fe, ya nne ye. Ya kwanza kafu, ya pili nuni, ya tatu wau, ya nne ye, alafu na mwisho nun. Ndio herufi ambazo zinatengeneza neno hili kun fayakun. Ndugu zangu Waislamu, sasa ukishaanza na istighfar mara 1000, istighfari mara 1000, baada ya hapo utamswalia Mtume Muhammadi mara 1000. Ukishamswalia Mtume Muhammadi mara 1000, utasoma hii aya inama amruhu idha arada shay'an, hii utaisoma mara 122, mara 122, mara 122. Kwa nini mara 122? Utaisoma mara 122 kwa sababu kutokana na herufi zinazojenga neno hili la kun fayakun, ambao kafu katika mpangilio wa alfabeti za Kiarabu, kafu ni namba 22, nuni ni namba 25, wau ni namba 20, ye ni namba 20, nun fe ni namba 20, ye ni namba 28 na wau ni namba 27. Ukipiga hesabu unapata 122. Na herufi ziko ngapi? Ziko 5 hizi. Ina maana hii aya kwa siku utaisoma mara 854. Utaisoma mara 854 ndio utakavyosoma hii aya mara 854, mara 854. Kwa hiyo cha kwanza nimesema utaanza na kafara ya kichinjo. Baada ya kafara yako ya kichinjo utaistighfari mara 1000, astaghfirullah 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 1000. Baada hapo utamswalia Mtume Muhammad mara 1000. Baadaye ndio utasoma hii aya sasa, Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Itasomwa hii mara 854. Wallahi ladhimu, ukisoma ya hii ukiwa na gumu lolote, ukiwa na zito lolote, ukiwa na jambo ambalo lahitaji majibu ya haraka, tumia utaratibu huu nilokuelekeza. Wallahi ladhimu, utaona faida yake. Kama mwenyewe huwezi kusoma, mtafute mtu anayeweza kukufanyia, mwambie nifanyie hii kazi, mwambie nina moja na mbili na tatu na mazito na makubwa, nifanyie dua hii, inshallah akufanyie, ili Allah akuondoshee yale mazito na magumu uliyokuwa nayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.